For the public consumption. Gentleman is here.
Mwimbaji wa muziki kutokea nchini Nigeria Tems amefanywa interview na Hot 97, kituo cha radio kutokea nchini Marekani, na host Ebro pamoja na Rose Styles and Rosenberg. Na kwenye jambo ambalo kwa sasa limeweza kuchukua nafasi ni pale ambapo Tems alihojiwa kuwa ni wanajisikiaje pale ambapo anakuwa ameachia kazi fulani za kimuziki isipokuwa na mileage kubwa sana, ukizingatia tayari yeye ni msanii mkubwa, na kuweka wazi kuwa sawa, yeye ni msanii ambaye anashindana, lakini sio kwamba anashindana msanii yoyote, anashindana yeye kama yeye, na kwa linapokuja swala la ushindani hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kushindana na yeye, akimaanisha hapa kuwa yeye ni msanii mnoma ama mkali kukompea na msanii yoyote ambaye wewe unafahamu. Akaenda mbali na kusema kuwa muziki umekuwa ndo maisha yake, na kwenye makuzi yake hakuwahi kupata nafasi ya kuwa na marafiki, kupiga nao story na kushare moments kadhaa, so alitumia muziki kama sehemu ya kueleza kila kitu ambacho anakipitia, mambo yanamkuta ama kushare hisia zake. Ameweka wazi kuwa muziki wake ni kwa ajili ya watu. Hiki ndicho kitu ambacho amekuwa kikizingatia sana, hasa upande wa uwasilishaji kwenye kazi fulani ambazo amekuwa akizifanya kwa ajili yao. Sikia hiki ambacho anakisema hapa, licha kuwa kwenye moja ya chanzo cha habari kwa nchini Nigeria, Not Just Okay, baada ya kushare kipande hiki cha video kikimuonesha Tems akiyazungumza haya, mashabiki wakasema kuwa inabidi afahamu Ayra Starr kwa sasa ni msanii ambaye ndio mkali zaidi kutokea nchini Nigeria ukikompare na kile ambacho tayari Tems amekwisha kukifanya, na kuwa yupo katika level nyingine ya kimuziki kumshinda yeye. Asilimia kubwa sana comments wameweza kusema hayo, lakini unaweza pia ukachukua nafasi kuzungumza lolote kama ni kweli hiki ambacho watu wanakisema, ama Tems kujitapa kwake kwa yeye ni msanii mkali na hakuna msanii yoyote wa kushindana naye, lakini wengine kumuingiza Ayra Starr kuwa ni mnoma kuzidi yeye. Wewe unakaa upande gani? Hii hapa ni SnS Management.
Do you feel good about the album? Will that be enough? Or will you be disappointed if you don't get back to those trophies again?
Firstly, I am not, I'm competitive within myself, but I'm not competitive with other artists.
Other art, right.
Nobody can compete with me. I mean, no, I'm an original. I birth children. But also, I'm just all about being true to myself. My music is not, my music is for people that relate to it. So my music is coming from me, and my music is my outlet. I started making music because I didn't have friends and I needed something to say. I had something to say and I didn't have anything to anyone to say to. So I'll just sing it. I'll write it in a song and sing it and record it on my phone. And I was doing that for
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.